Okay, katika uzi huo huo ni kwamba bingwa wa dunia katika mchezo ule wa kurusha mikuki yani Javelin Anderson Peters naye upande wake amesema kwamba ana imani atashinda matokeo haya, mashindano haya, na pia ameyatumia pakubwa kujikumbusha ile mizizi yake kwamba yeye pia anatoka katika hili bara la Afrika. Ni mara yake ya kwanza kutua katika bara la Afrika katika mashindano haya ya KipKeino Classic. Bwana huyu anatoka kule Granada na anasema watu wa maeneo kule Marekani kaskazini pamoja na Afrika hawatofautiani sana. Ni mtoto wa mjomba na shangazi, akisema kitaumana siku ya tarehe 13 wakati wa KipKeino Classic.
It's my first time here. I'm just looking forward to competing in front of a crowd that would really much appreciate javelin because Julius Yego is a javelin thrower from Kenya. So I'm looking forward to a great supporting crowd for the javelin. I've been competing with him since 2017 and following him, his career, and his successes over the years. I know him pretty well, and he's always a good competitor. So I look forward to competing against him here. I mean, I'm not looking at it that way, and I'm just looking forward to competing here. I'm just really interested into getting involved in the tradition here, learning some more about the roots of the African people, and familiarizing myself with it a lot more.
How well do you know Kenya?
Not so well. First time here. I've noticed the Kenyan flag. Like I've seen the symbol on the Kenyan flag. Like, I think there's two spears on the Kenyan flag. So I would like to know, like, what is the cultural value of those spears on the Kenyan flag?
Kiingereza kinachozungumzwa pale, kama husikizi kwa makini utahitaji mtu wa kufanya utafsiri.